Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ruvuma oye! Tunduru safi! Ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwa serikali inazijua changamoto zilizopo katika tarafa za Lukumbule na Nampungu na inakusudia kulimaliza kabisa tatizo la ukosefu wa maji katika maeneo hayo. Na katika miaka 5 ijayo tunadhamiria kukamilisha miradi mikubwa ya maji inayoendelea kote nchini na kuhakikisha vijiji vyote vilivyopo kando kando ya miradi hiyo mikubwa inanufaika na maji. Lakini pia tunadhamiria kujenga mabwawa au bwawa moja kubwa la ukubwa wa kati katika kila wilaya ili kupunguza kiwango cha maji ya mvua kinachopotea. Tutajenga mabwawa ili kuvuna maji ya mvua yatakayotumika kwa kilimo, lakini pia kunyweshea mifugo. Kati ya vijiji 157 vilivyopo katika wilaya ya Tunduru, vijiji 72 vimeshapata umeme kupitia mradi wa REA na bado vijiji 85. Ndugu zangu, naomba kuwahakikishia kuwa serikali katika miaka 5 ijayo itaimarisha zaidi sekta ya nishati kwa kufanya yafuatayo. Moja ni kuendelea na ujenzi na kukamilisha ujenzi wa bwawa letu kubwa la Nyerere litakalozalisha umeme mwingi sana ambao utafanya Tanzania iendelee kuwa na umeme wa kuaminika kwa ajili ya matumizi ya majumbani, viwanda, vituo vya biashara na mengineyo kwa nchi nzima. Kwa miaka 5 iliyopita tumeweza kusambaza umeme katika vijiji 7,094. Hivyo niwahakikishie hatuwezi kushindwa na vijiji vilivyobaki kuvimalizia umeme katika miaka 5 inayokuja. CCM oye! Magufuli oye! Maendeleo oye! Kwa sekta ya kilimo, ndugu zangu, hapa Tunduru peke yake jumla ya shilingi milioni 904 zimetumika kujenga mahala mawili ya kuhifadhia mazao yenye uwezo wa kuhifadhi tani 1,000 kila ghala, ujenzi wa soko na mashine moja ya kukoboa mpunga. Lengo ni kuwaondolea usumbufu wakulima wetu kwa kukosa sehemu za kuhifadhi mazao yao katika kipindi cha mavuno, lakini pia sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Katika kuyatekeleza hayo, serikali itafanya yafuatayo. Moja ni kusimamia kikamilifu hifadhi na matumizi endelevu ya maji, ardhi ya kilimo na mazingira, sambamba na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoendeshwa kiuchumi. Na katika hili najua wizara yangu ya mazingira inahusika sana, na niwaahidi tutaleta wataalamu washirikiane na wale wa wilaya huku ili tuone tunachoweza kufanya. Kwa upande wa sekta ya elimu, ndugu zangu, kwa mkoa wa Ruvuma serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 26 milioni 423 kwa ajili ya ujenzi wa ukamilishaji na ukarabati wa shule za msingi pamoja na sekondari. Tunduru oye! Sasa ndugu zangu wa Tunduru, nimesimama hapa, najua kabisa Tunduru hamna shida na Chama cha Mapinduzi. Itakapofika siku ya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 9, wote tukakichague chama cha
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.